Umependeza bana, nywele fulani vya amazing. Mambo vipi Shilole?
Shwari.
Kwa mbali naona ulipokaa hapa, inuka usemwe.
Ah, ni maneno tu ya kwenye vijiwe. Niambie.
Hichi ni kijiwe cha nani by the way?
Eh?
Hichi ni kijiwe cha nani inuka useme?
Wateja wangu wanapendaga maneno ya wateja wenyewe wanasema, kwa ndo naviweka vibao. Yeah.
Ni kijiwe cha majungu sana hichi ama?
Akiwa kimajungu, yani ni vizuri tu kwa sababu sio sometimes ukakaa mko washikaji. Lakini mshikaji akiinuka tu mnamsema huyo huyo mshikaji wenu mlikopo naye. Kwa hiyo kijiwe kiko hivyo, inuka usemwe. Yeah.
By the way, Shishi Food inakwenda mbele sana. Hongera sana hili.
Asante. Asante sana. Ni mapambano na sio peke yangu, ni Mungu ambaye ananipambania kiukweli. Yeah.
Toka uhamie hapo una muda gani by the way?
Nimehamia hapa Ramadhani. Yeah.
Na maendeleo yakoje? Bila shaka wakati tunahamia hapa kwa mara ya kwanza, kwa sababu kule mara ya kwanza tunaona kwamba kulisha damshi, yani kulishakuwa vizuri. Wakati unahamia hapo ulikuwa na wasiwasi sana ama ilikuwaje?
Eh?
Wakati unahamia hapo ulikuwa na wasiwasi kama pata damshi kama kule ama ulikuwa nakuwaje?
Kwanza area ni nzuri, sikuwa na wasiwasi. Nilikuta hapa ni poli kabisa. Kwa hiyo nimepatengeneza mpaka unaona pamekuwa pana deco nzuri. Pako center ni sehemu ambayo inaelekezeka kwa kila mtu na huwezi kuamini na wateja wengi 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 sana wapya tofauti na wale wa zamani. Yes.
Nini kimeongezeka hapa kuliko tofauti na kule?
Mazingira mazuri. I mean, kama unavyoona imeongezeka bar ambayo mwanzo kulikuwa hakuna bar, ilikuwa kidogo tu. Sasa tumekuwa tuna bar kubwa. Yaani tuseme sehemu kubwa kiujumla ambazo za ki-VIP, tuna lounge ndani. Alafu vile vile kama nilivyoweza kukwambia kwamba Ijumaa hii tutakuwa na band live hapa. Kwa kila Ijumaa live band itakuwa napiga hapa ya TID, na kubadilisha badilisha watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunataka tuwafanye wateja wangu wajifeel comfortable, maana wateja wangu wengi wanakuja watu na familia zao, wana watoto. Kwa hiyo bendi itakuwa inaanza saa 12 mpaka saa 6 usiku.
Kwa nini umempa shavu TID mnyama?
Ah, si mwamba wangu msanii anaweza kufanya live nini, kaona fresh tu wote tupate riziki. Yeah.
Kwa hiyo atakuwa anapiga hapa kila Ijumaa ama itakuwa ndo anaanza Ijumaa kwa mara moja afu baadaye anakuja?
Atakuwa anapiga kila Ijumaa hapa Shishi Food. Kuna na hiyo nilishatengeneza kabisa kwa ajili ya bands. Kwa watu wakija hapa wana enjoy, wanakunywa, wanakula. Tuna vyakula vya aina nyingi, tuna mishikaki ya kuchoma, tuna kuku wa kuchoma, tuna kuku wa rosti, tuna samaki wa kuchoma, tuna nyama ya foili, tuna ndizi za kukaanga, michemsho kama yote. Yaani hapa kila kitu kipo. Tuna miogo kama mkuta nilikuwa nakula miogo ya kukaanga na kuku wa kuchoma, yani so amazing. Yani hii sehemu sio ya kukosa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Shishi Food inakuwa na live band hapa kuanzia saa 12 jioni. Yes.
Idea ilikuwaje? Kwa nini bendi ni mziki sasa hivi?
Maoni yamekuwa mengi ya wateja wangu. Wasema Shishi, tuombe tuwekee bands kwa sababu sehemu yako nzuri, tulivu, inapendeza. Kwa hiyo naweka band na michezo ya watoto. Yeah.
Kwa hiyo kutakuwa pia na michezo ya watoto.
Yeah, nitaweka band na michezo ya watoto mchana kama vile wazazi wakija na watoto wao. Watoto waendelee kucheza, wazazi wana enjoy. Yeah.
Kwa sasa hivi biashara umecontrol kiasi gani hii biashara yako tukiangalia ulipoanza mpaka sasa hivi?
Nimeicontrol vizuri kwa sababu mimi mwenyewe almost niko hapa. Kwa hiyo napenda kukaa kwenye sehemu yangu ya biashara ili niweze kujua hata kama nikija kumkabidhi mtu aendelee kunisaidia hata kama sipo, ajue kabisa kwamba yaani mimi mwenyewe nijue kabisa biashara yangu naingiza kwa siku shilingi ngapi. Yes. Naendelea vizuri kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Yeah.
Wakati unaingiza cost yako hapo kwa mara ya kwanza ulihisi itarudi ama
Nilihisi tarudi kwa sababu mimi nina kichwa cha biashara. Huo ni ukweli. Na imerudi ndani ya mwezi mmoja.
ulianza na shilingi ngapi?
Hela nyingi, siwezi kusema kwa sababu hapa kama unavyoona mazingira ya Shishi Food yamegharimu kila kitu ni thamani kubwa. Ukiangalia tu carpet unaweza ukanunua gari aina ya ST. Yeah.
Kabisa.
Yeah. Sisi tumeelewana?
Okay, na kweli cost ni kubwa by the way.
Kuna VIP ndani huko, kila kitu, kuna full AC. Yaani ni wewe unavyotaka ukae wapi, lakini kwa thamani gani. Tuna sehemu kama hii unavyoona hapa, tuna vinywaji vya kila aina. Sawa, tuna wahudumu wazuri, mabinti wako special. Maelewa, wewe ukitaka mtu wako anakuhudumia wewe unamchukua, anakuhudumia mwanzo mpaka unaondoka. Yes, tuna service nzuri sana kwa kweli.
Yeah.
Una plani za kufungua Shishi Food sehemu nyingine tofauti na hapo?
Mahali nataka kwenda Morogoro, kiukweli nataka nikaanze Morogoro. Nasikia Morogoro hamna chakula kizuri. Wengi wanalalamika, Shishi tunaomba uje Morogoro. Sasa nataka niende Morogoro. Nataka kwanza nikafanya research, alafu nifungue Shishi Food Morogoro. Shishi Food Moro.
Inakwenda Morogoro.
Inakwenda Morogoro.
Mikoa gani mingine ambayo una plani unatamani kufungua Shishi Food?
Mwanza, Arusha. Yeah.
Na ndani ya mwaka huu litafanyika ama bado ni mawazo ambayo unayo?
Nategemea kwa sababu ndo unaenda mwezi wa 9, nadhani plani zangu zitaanza mwezi wa Januari. I mean, ofisi itafunguliwa Januari, lakini kipindi hiki nataka nikafanye survey, niangalie eneo gani biashara inakuwa watu wanapenda sana. Nataka nikafungue kitu kama hiki na hivi hivi.
Hii unafikiria uwekezaji labda utakuwa ni wa shilingi ngapi katika mikoa hii yote ambayo unafikiria? Uwekezaji utatumia gharama shilingi ngapi katika mikoa mingine yote?
Kuanzia milioni 30 na kuendelea.
Kila mkoa mmoja.
Yeah.
Wewe ni mikoa mingapi ambayo unafikiria kwa haraka haraka?
Nategemea kwanza nataka nianze na Morogoro, mengine itafuata.
Ambao ni
Utajua sababu unapoenda sehemu mpya lazima uende kukutana na watu ambao walikuwepo pale. Kwa hiyo kuna investment nyingi. Unajua sehemu kama hizi zinahitaji kila kitu uweke, kuanzia umeme wa kwako, maji ya kwako, kila kitu chako kinajitegemea. Kwa gharama ni ziko nyingi za kutengeneza, kwa mfano kama makontainer, kudecorate, kununua vitu ma AC, sijui ma TV, sijui ma freezer ya chakula, sijui manini, yani masufuria, yani kila kitu ni hela nyingi of course. Yeah.
kwa hiyo ni Morogoro, Mwanza na
Naanza kwanza na Morogoro, ndo ambao akili yangu inanituma sana kila nikiamka. Yeah.
Morogoro ni kwa ajili ya mashabiki ama pia unakupenda Morogoro?
Ukiachilia mbali mashabiki, na maana saizi Morogoro ni mji ambao unaenda kukua. Watu wengi wanaenda pale. Kwa hiyo na mimi nataka nitumie fursa yangu. Yes.
Nirudi.